Taarifa za hivi punde kutoka nchini Israeli, tunaambiwa kwamba maandamano mazito yamefanyika nchini Israeli asubuhi ya leo. Takribani watu 700,000 wamejitokeza kote nchini Israeli katika majiji makubwa yote nchini humo wakitaka kusitishwa kwa vita na kufanya makubaliano ya kubadilishana mateka ambao wanashikiliwa na Hamasi. Hasira zimeongezeka baada ya jeshi la Israeli kutangaza kukuta mateka zaidi ya 6 wameuawa huko Gaza. Kwa mujibu wa BBC, wanasema kwamba maandamano ya leo ni makubwa zaidi kuwahi kutokea toka vita hivyo vilipoanza. Majiji ambayo yamefurika waandamanaji ni Tel Aviv, Jerusalem, Haidari, Lenana, Bishavela, Halufa, Bilanyila. Video zimeonyesha umati mkubwa ukiwa umekusanyika kwenye makao makuu ya jeshi mjini Tel Aviv, wengi wakipeperusha bendera za Israeli pamoja na mabango ya mateka ambao bado wanashikiliwa huko Gaza. Wakati huo huo, Benjamin Netanyahu ameonekana kuwa na wasiwasi na maandamano hayo. Afisa mmoja wa Israeli amekiambia kituo kimoja cha CNN, uchunguzi wa maiti wa mateka hao umeonyesha kwamba waliuawa kwa umbali mfupi. Vifo vyao vimeonekana vilitokea kati ya masaa 72 mpaka 48. Jeshi hilo linawalaumu Hamas kwa kufanya mauaji hayo.